Tuendelee na tunamalizia hapa. Matendo 16 mstari wa kwanza na watatu.
Biblia inasema, basi akafika Derbe na Listra, na hapo palikuwa na mwanafunzi mmoja jina lake Timotheo,
Palikuwa na mwanafunzi jina lake Timotheo,
mwana wa mwanamke Myahudi aliyeamini,
mwana wa mwanamke Myahudi aliyeamini,
lakini babaye alikuwa Myunani.
lakini baba yake alikuwa ni Myunani.
Mtu huyo alishuhudiwa vema na ndugu waliokaa Listra na Ikonio.
Mtu huyo, kijana huyo alishuhudiwa vyema. Ushuhuda wako mzuri unaweza kusababisha ukaingia mahala ambapo kila mtu hawezi kuingia. Ushuhuda wako mzuri unaweza kukutengenezea heshima mahali ambapo haukuzani kwamba unaweza kupata heshima. Ushuhuda wako mzuri unaweza sababishwa ukapewa cheo ambacho hakikustahili kwenye masomo yako. Ushuhuda wako mzuri unaweza sababisha ukalie kiti ambacho hukuzani maisha yako utakalia, kwa sababu Kristo anatembea na ushuhuda wako pia. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ushuhuda wako unaleta kibali kwenye maisha yako. Haijalishi unanena kwa lugha hapa, kwa sababu lugha pako na zingine za kuiga ambazo hazitoki mbinguni. Haijalishi umesoma masomo gani, haijalishi unakaa hapa masaa 24 ukiomba, tunaangalia ushuhuda. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Usione unaaminika, usione unachukuliwa na wewe unaweza hiki, wewe unaweza. Ni ushuhuda. Pasipo na ushuhuda, watakaotembea karibu yako ni wenye ushuhuda mbaya kama wewe. Tutengeneze ushuhuda wetu. Hilo litasababisha tupate kibali, iwe machoni pa Bwana na machoni pa wanadamu.
Amen.
Ushuhuda wa mitume ndio ulisababisha watu wakajaa, kwa sababu pamoja na ushuhuda kulikuwepo na utukufu juu yao, na Kristo akatembea pamoja nao.
Amen.
Sio masomo yao, sio diploma zao, sio kwa sababu walizaliwa familia za matajiri, lakini ushuhuda walioutengeneza kila walipopita ulisababisha kila wakati wanaposimama watu wanakuja maelfu. Ushuhuda unatembea na kibali na utukufu wa Bwana.
Amen.
Tusikae tunasema tunautafuta uso wa Bwana, tunaomba, tunafunga, tunafanya 1 2 3, tukitoka hapa kule nje ushuhuda ni ule ule mbaya. Unajua njaa. Tengeneza kwanza ushuhuda huko unakopita.
Amen.
Wajue ya kwamba Kristo yumo ndani yako na wewe ndani yake. Wajue ya kwamba anayeishi si wewe tena bali ni yeye. Ushuhuda wako ndio utasababisha ufike mbali. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ushuhuda wako ndio utakaoleta mume kwenye maisha yako. Ushuhuda ndio utaleta mke mwema kwenye maisha yako. Ushuhuda wako, hata ukiwa mbaya, mwenye sura ya kupinda, ukiwa na ushuhuda mzuri atakuja, kwa sababu unacho kibali. Hata sura ikipinda. Haleluya. Ninapofika hapa, ngoja niwaambie kitu. Yawezekana kule nje uliharibu wakati hujamjua Kristo, lakini umeshampokea ukamkabidhi maisha yako. Acha afanye kazi ndani yako, akutengenezee ushuhuda mzuri.
Amen.
Ninaposema hivi, ninataka kukwambia nini? Wakati niko huko nje nilitenda yasiyo mema na ushuhuda wangu hawakuwa mzuri kabisa. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Kwanza niliona kwamba mimi ni mzuri. Kisha anza jivuna kwamba we ni mweupe ni mzuri. Ushuhuda ushauchafua tu huko nyuma. Haleluya. Lakini nilipomjua Yesu Baada ya hayo yote kupita, nikampata Yesu ambaye ni mwanaume mwenye ushuhuda mzuri. Alipoingia ndani ya maisha yangu, ili Ndaki anikubali, aliuliza kwanza ushuhuda wangu. Haleluya. Pasipo mimi kujua. Jina la Bwana libarikiwe. Alikuwa akisafiri, anaacha mtu ili anifuatilie, ajue mwenendo wangu ni mpi. Si ushuhuda. Angalie kama huyu mama pamoja na watoto alionao halalagi disco kweli. Ni wangapi wanaingia pale na kutoka kule ndani nyumbani? Lakini ushuhuda alioupata ni kwamba hatujawahi kumuona disco, hatujawahi kumuona bar, hatujawahi kumuona na mwanaume akiingia akitoka, hatujawahi. Ndipo akachukua maamuzi kwa sababu ya ushuhuda. Tengeneza ushuhuda wako, maana unaye Bwana ndani yako aliye mkuu wa ushuhuda mzuri.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Bwana anapotaka kukupa au unapotaka kupata, utapata wa kufanana nawe. Ukiwa na ushuhuda mbaya, utakutana na mwenye ushuhuda mbaya, utazoa tu, mtaenda. Haleluya. Lakini ukisimama mwana wa Mungu, najua ni nani uliyempokea ndani yako, naye ana ushuhuda gani. Hebu soma maandiko matakatifu, utaujua ushuhuda wa Yesu, utajua ushuhuda wa mitume. Haleluya. Hata Yuda Iskarioti aliharibu pale ambapo shetani alipomuingia, alipokwenda kumtoa mwana wa Mungu, si ndio? Ndipo alipoharibu. Lakini alitakiwa afanye hivyo ili mimi na wewe tuweze kufikia leo na wokovu. Alitimiza yaliyoandikwa, yaliyonenwa. Yeye alikuwa pale ili aweze kutimiza, pamoja na kwamba alikosea, pamoja na kwamba alienda sivyo, pamoja na kwamba alimkana Yesu, pamoja na kwamba alimpana kwa senti, lakini sikiliza, alitakiwa afanye ili tuweze kupata wokovu. Ilimbidi afanye pasipo kujua, kwa sababu Biblia inatuambia shetani akamuingia, si ndio? Tengeneza ushuhuda wako. Kula kidogo, lala mapema, lakini ushuhuda wako uwe mzuri. Kosa mafuta, kosa nguo. Usipokula leo, kesho utakula, lakini utengeneze ushuhuda wako uwe mzuri. Utasema kwa sababu nashiba, njaa ninaijua, kukosa mafuta ninajua, kukosa nguo nimepitia, yote nayajua, kudaiwa kodi ninajua, kukosa hela ya shule ya watoto ninajua. Nisikilize, nilipompokea Yesu nikasema ya kwamba hata nikilala njaa, nikiwa na Yesu yatosha. Yatosha. Mabinti, vijana, acha kukimbia kimbia, mnasema ya kwamba mumeokoka, lakini huko nje mnaharibu. Unamdharaulisha Yesu unayembeba, unalitukanisha kanisa hata na wachungaji wako. Wa baba, wa mama, huko nje mnapotembea, kwa majirani zenu, kwa waume zenu, acha kumtukanisha Yesu. Tengeneza ushuhuda. Tusiwe wamama wa kanisani tumeokoka, tukifika nyumbani waume zetu hawajaokoka, tuwe sisi ndo wa kabisa kuwapiga nyundo wakae chini. Na kati sisi tumeweka ili tumeupata wokovu ili na wale waweze kuona mwanga ulioko kwetu waufuate. Acheni kuharibu ushuhuda. Unapotengeneza ushuhuda wako wewe, umenitengenezea hata mimi mchungaji ushuhuda mzuri.
Umelitengenezea kanisa lote ushuhuda mzuri, kwa sababu watakaposema huyu baba jamani, tunavyomuona anaabudu wapi? Betania. Ni lazima twende huko, maana tunamuona Yesu ndani yake. Sikiliza, Ayubu ili aweze kukutana na shida, Shetani alimwangalia akamcheki vizuri, akaona ushuhuda wake ni mzuri. Hakukuwa na pa kumkamatia, hakukuwa na nafasi ya kuweza kumgusa, si kweli? Lakini alipotokea Mungu na kumwambia ulimuona, tazama mbingu zinakushuhudia. Alimwambiaje? Ulimuona Ayubu? Nisomee Ayubu 1:6. Ulimuona Ayubu?
Ilikuwa siku moja ambayo hawa wana wa Mungu walikwenda kujihudhurisha mbele za Bwana. Shetani naye akaenda kati yao.
Akaenda kati yao.
Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi wewe?
Umetoka wapi wewe?
Ndipo Shetani akajibu, akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani,
Kuzulula zulula duniani,
na katika kutembea huku na huku humo. Kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu?
Akamuuliza Shetani, umemuona huyo mtumishi wangu Ayubu?
Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu.
Kama nangu.
Asante Mungu.
Mungu mwenyewe, muumba wa nchi na dunia, amemshuhudia Ayubu mbele ya Shetani. Mbingu zinatushuhudia. Ingia ndani yako, ndani ya vilindi vya moyo wako, ujiulize, hivi mbingu zinanishuhudia nini? Ikiwa watu 10 hawawezi kushuhudia mazuri kwako, mbingu zinashuhudia nini? Haleluya.
Amen.
Tazama jinsi Mungu aliweza kusema mazuri ya Ayubu, mtu mkamilifu. Amejitenga na uovu. Hiyo tu inatosha kwenye ushuhuda wake. Haleluya.
Amen.
Unapojitenga na uovu, unapojitenga na mabaya, lazima ushuhuda nyuma yako utakuwa ni mzuri. Wakati Mungu anazungumza na shetani, Ayubu hakuwepo. Lakini tunaona ya kwamba shetani alikuwa wapi? Amejichanganya na wana wa nani? Nadhani alijichanganya nao tu, au kuna wengine walikuwa wamembeba ndani yao. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wewe mwenyewe moyo wako, dhamiri zako zinakushuhudia ushuhuda wako ulio nyuma yako. Wewe mwenyewe ndani ya moyo wako, ninajua Roho wa Bwana anazungumza na wewe, anakwambia angalia hili na hili na hili na hili, ushuhuda wako uko sawa? Ikiwa unasikia hivyo ndani ya moyo wako, ni nafasi yako leo kupiga hatua, uanze kutengeneza ushuhuda mzuri. Na wewe uliye na ushuhuda mzuri, usikubali yeyote Nyuma katika ushuhuda mbaya, eti kwa sababu amekukwaza, eti kwa sababu ametenda haya na yale, eti kwa sababu ulimuona sehemu fulani. Ushuhuda ni wa kwako, si wa mtu mwingine.
Amen.
Usikubali. Kama unao ushuhuda mzuri, endelea kutenda, utengeneze zaidi. Usikubali. Ushuhuda mzuri ni wa mtu, kama vile wokovu ni wa mtu. Alam, wokovu wako si wa mama Alam pale. Wokovu wa mama Alam si wa Alam. Nisikilize kwa nini nasema hivi. Yawezekana mwanaume akashuhudiwa mabaya, mwanamke akashuhudiwa mazuri. Yawezekana mwanamke akashuhudiwa mazuri, lakini mwanaume akashuhudiwa mabaya. Lakini kufuatana na ushuhuda wa mwanamke au wa mwanaume, kuna sehemu naweza kukutetea.
Amen.